Kumbuka wakazi wa Kibwezi kwamba baada ya uchaguzi Mheshimiwa Ruto aliunda serikali yake, lakini baadaye aligundua kwamba mambo ya kura ilipita mwezi wa 8 mwaka 2022. Kilichokuwa mbele yake ni kuunganisha Kenya. Waliompigia kura, ambao hawakumpigia kura, wote ni Wakenya na rais wao ni mmoja peke yake. Ndio maana akakata kauli kwamba hata yale maeneo ambao yalimnyima kura ataenda kule na maendeleo, na pia hata viongozi wa sehemu ile atajumuisha katika serikali yake. Ndiposa mnaona kwamba maendeleo ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto haibagui. Mheshimiwa Ruto hawezi sema kwamba Kibwezi sikupata kura, ngoje nisilete maendeleo. La hasha. Alipata kura, hakupata kura eneo lile, vile vile anapeleka maendeleo. Na ukiangalia vile serikali alivyoiunda kwa sasa, haijalishi ni eneo gani ambalo lilimpatia kura, mawaziri wake anaotoa katika kila pembe ya Kenya.